الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifikishe sala zetu na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ziwe ni salamu za hakika zile ambazo zitapokelewa na yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad, na aweze kutujibu, iwe ni sababu ya kusuudika sisi hapa duniani na kupata neema na baraka katika maisha yetu na kutengezekewa katika mambo yetu na kupata husna al-khatimata inda al-maut na kukunduliwa katika makaburi yetu, na iwe ni sababu ya kuwa na yeye kesho siku ya Kiyama. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Habib Allah. As-salatu wassalamu alayka wa ala abaika wa ikhwanika min al-anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du, tukijumuika katika siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku iliyobarikiwa, siku ambayo ni Idi katika wiki mzima, siku ambayo imechaguliwa katika Uislamu kwa Waislamu, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye ambaye alituelezea kuwa kuna mambo ambayo twatakiwa tuyafanye na tushikamane nayo Waislamu haswa katika siku kama hii. Mojawapo ni kumswalia mno yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na mojawapo ni kusoma Surat Al-Kahfi katika baadhi ya sura ambazo Bwana Mtume Muhammad ametusisitiza tuweze kuzisoma. Na maudhui yetu insha Allahu Taala tutajaribu katika dakika tulizonazo na kwa ilmu chache tulionayo kuweza kuzungumzia siri iliyoko katika Surat Al-Kahfi. Kuna siri gani katika Suratul Kahfi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alituambia kwamba tusome Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa.
Kwamba Lailatul Jumaa ama mchana wa Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa kama jana, ama leo mchana wa Ijumaa mpaka jua kuzama, wakati wowote katika nyakati hizi masaa 24, Mtume alayhi salatu wasalam alituambia kwamba tusikose kusoma Surat al-Kahfi. Suala ni kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awe atatuamrisha na atatufundisha na atatusisitiza tuweze kuisoma Kahfi katika kila siku ya Ijumaa? Ni kwa sababu ya thawabu tu zinazopatikana katika Surat al-Kahfi. Naam, katika Surat al-Kahfi kwa atakayesoma pana thawabu nyingi, walakin pana asrar na ulum ambazo zapatikana katika sura kama hini yenye kutatua matatizo mengi tulionao katika maisha yetu ya hapa duniani, matatizo ya da'wa ila Allah, matatizo ya kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo ya aqida, mambo kadha wa kadha ambayo yapatikana katika Kahfi. Bimaana la kwanza, wakati unaposoma pamoja na kutarajia thawabu ambazo zapatikana, kisha ipatikane na im'anu nadhar, yani at-ta'ammul, kuzingatia katika yale ambayo wayasoma katika sura kama hili. Wewe chukua insha Allah Taala katika mwezi mzima pana Ijumaa 4, katika kila Ijumaa wewe zingatia aya moja tu unaoisoma katika Kahfi. Baada ya kuisoma ile Kahfi yote, Surat al-Kahfi yote ukishamaliza kuisoma, kisha wewe shika aya moja katika aya ambazo kwamba ziko katika Kahfi uweze kuizingatia na kuipeleleza, upate zile siri ambazo ziko katika sura kama hili zilizopelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kututaka sisi ummati wake sura kama hili kila wiki tuwe tuisoma. Kwa nini asituambie tusome Bakara kila wiki? Kwa nini asituambie tusome Yasin kila Ijumaa? Kwa nini asituambie tusome sura nyingine yoyote ambayo si katika jumla ya zile sura ambazo alizitaja zisome katika Ijumaa? Kwa nini awe ataitaja Kahfi? Naam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye ambaye alituelezea kwamba yoyote man hafidha 10 ayat min awwali surat al-Kahfi wa fi riwayatin fi akhir surat al-Kahfi asamahu Allahu min ad-Dajjal, kwamba yoyote atakayehifadhi aya 10 za kwanza katika surat al-Kahfi, katika mapokezi mengine aya 10 za mwisho katika surat al-Kahfi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama yule atamlinda na fitna ya ad-Dajjal, ambayo fitna ya ad-Dajjal ndiyo fitna kubwa kushinda fitna nyingine zozote, kushinda fitna ya Firaun, kushinda fitna ya kina Haman, kushinda fitna ya kina Qarun, kushinda fitna za watu wote waliokuwa na fitna katika dunia kama hii. Hakuna fitna kubwa kama fitna ya Dajjal. Kupotea kwa watoto ni kwa sababu ya fitna ya Dajjal ambayo iko. Kupotea kwa wazazi ni kwa sababu ya fitna ya Dajjal ambazo ziendelea. Watu watakavyomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu ya fitna ya Dajjal. Dajjal ni fitna kubwa sana. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam asizungumze sura mzima, la, aseme aya 10 tu ukizihifadhi za kwanza katika Kahfi, ama aya 10 za mwisho ukazihifadhi katika Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukulinda na fitna ya Ad-Dajjal. Naam, katika kuhifadhi aya 10 sidhani kama litakuwa ni jambo zito kwa Muislamu kuweza kuzihifadhi kwa muda wa wiki mzima. Yani muda wa wiki mzima wewe wahifadhi aya 10 za mwanzo ama aya za 10 za mwisho katika Kahfi, ambayo ni sura tuisoma kila Ijumaa. Ni jambo ambalo kwamba ni jepesi sana. Faida yake ni ipi? Mtume alayhi salatu wasalam akwambia ukihifadhi aya 10 za kwanza na ama aya 10 za mwisho za Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakulinda na fitna ya Ad-Dajjal, kama vile alivyotuelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa yoyote atakayesoma Surat al-Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, basi pale alipo katika ardhi na mpaka kufika kileleni mbinguni huwa ana nuru kwa muda wa wiki mzima. Yani wewe waishi katika mwangaza wa kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuisoma Surat al-Kahfi katika siku ya Ijumaa. Katika Surat al-Kahfi, mbali na thawabu kama hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ndani yake visa ambavyo vya msingi ni visa vinne: kisa cha Ashabil Kahfi, kisa cha Sahibul Jannataini, Mwenye mashamba mabustani mawili, kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam na Sayyidina Khidri alayhi salam, na kisa cha Dhulqarnaini. Pamoja na kuwa pana visa viwili baada ya hivyo vinne ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevishiria, kisa cha Nabii Allah Adam alayhi salam na Iblis, na kisa cha Sayyidina Musa alayhi salam pamoja na mtoto wake yule aliyefuatana naye kwenda kumtafuta Sayyidina Khidr. Ukitaamali visa hivi ambavyo vimezungumzwa katika Surat Al-Kahfi, utapata aya zake ambazo zimebeba maelezo ya visa kama hivyo ni aya ya zaidi ya 70. Tukisema aya zaidi ya 70, bimaana zaidi ya thuluthi mbili ya sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia katika Surat Al-Kahfi. Bimaana Surat Al-Kahfi aya zake ni aya 110 ama aya 105 ama aya 106 kulingana na watu tofauti tofauti walioko katika ulama walioko Kufa na Basra na Sham na Hijaz, kulingana na vikomo vya Qur'ani. Si maana ya kuzidi, hawa wamezidisha aya, hawa wamepunguza aya, la. Kuna watu wasema aya hii ni anza hapa mwisho wake ni hapa, wengine wakaigawanya katikati ile aya wakafanya ni aya mbili, ndio ikawa idadi kama hiyo. Sasa tukizungumza kwa wingi ni aya 110 katika Kahfi, zaidi ya aya 70 yazungumzia visa kama hivi. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana ujumbe fulani hapa ataka sisi tuweze kuzingatia. Kwa nini aya nyingi katika sura mzima iwe ni aya hata ambazo zitazungumzia visa kama hivi? Naam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atutaka, pana ilmu hapa ataka tuipate, pana siri hapa ataka tuipate siri kama hiyo, ndio akatuhimiza tuisome katika kila siku ya Ijumaa. Wakati tunapoishi katika ulimwengu kama huu, sisi sote twatakiwa tuwe ni wenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Yani sisi sote ni lazima tulinganie, tuwe ni addua, wenye kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bwana mkubwa aliyepatiwa idhni ya da'wa, ambaye ndiye anayetoa miongozo yote ya mtu namna gani atalingania katika dini, ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bimaana hakuna dai yoyote, hakuna mwenye kulingania yoyote ambaye ataweza kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi na kuchukua ilmu ya da'wa katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yeye ndiye aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. E mtukufu wa daraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutuma wewe hali ya kuwa ni mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kuwabashiria watu pepo, ni mwenye kuwahofisha watu na moto, na ni mwenye kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Bimaana wewe ukichukua asalib, mifumo ya kulingania kwa Mwenyezi Mungu kutoka katika madrasa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ina maana wewe umechukua mifumo kutoka kwa mtu ambaye amepatiwa ruhusa na Mwenyezi Mungu kufanya da'wa. Bimaana da'wa yako utakapoifanya, madamu umeteka katika kisima cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ina maana kufaulu kwako ni kwingi kuliko kufeli. Yani kupata matunda ya yale unaoyalingania kwa tarajiwa zaidi kulikoni kuyakosa matunda kama hayo, kwa sababu wewe umeteka katika madrasa ya Mtume. Na katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tunapomsoma tutampata aliishi katika sehemu mbili ambazo kila sehemu katika sehemu hizo mbili pana asalib, pana mifumo namna ya kulingania. Sehemu ya kwanza ni da'wa katika mji wa Makka, na sehemu ya pili ni da'wa katika mji wa Madina. Na katika jumla ya sura ambazo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa yuko katika mji wa Makka ni Surat Al-Kahfi. Kwa hivyo Surat Al-Kahfi ni sura Makkia. Tunapoisoma Kahfi na tunapozingatia katika visa hivi vinne, tutapata misingi ya da'wa kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika suala ambalo lafungamana na aqida, itikadi ya mtu kwa Mola wake aliyemuumba Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Ukisoma kisa cha Ashabil Kahfi utapata aqida ndani yake. Ukisoma kisa cha Sahibul jannataini, mwenye mabustani mawili ama wenye mabustani mawili, utapata suala la aqida ndani yake. Ukisoma kisa cha Sayyidina Musa na Sayyidina Khidri alayhi salam, utapata suala la aqida ndani yake. Ukisoma kisa cha Dhul-Qarnaini pia utapata suala la aqida ndani yake. Naam, visa hivi vinne pia yatupatia picha ya kuwa katika matatizo ambayo nyinyi mwaishi ndani yake pana suala la watu ambao wataishi katika sehemu ambayo hakuruhusiwi kabisa mtu kuzungumza dini. Yani hakuruhusiwi mtu kuzungumza dini, wala haruhusiwi mtu kufanya ibada yoyote hali ya kuwa ajulikana kwamba huyu ni Muislamu. Mfano Burma na kwingineko katika dunia kama hii, Mwenyezi Mungu atuhifadhi hali kama hiyo isitufikie sisi katika maisha yetu. Walakin itakapokuwa wewe ni Muislamu na waishi sehemu umebanwa, huruhusiwi wewe kumwabudu Mola wako. Yani huruhusiwi wewe kumsujudia Mola wako licha kumtangaza Mola wako. Huruhusiwi hata kumwabudu huyo Mola. Wacha kumwabudu huyo Mola, huruhusiwi hata kujiweka katika pambo la ukionekana waonekana kwamba huyu ni Muislamu. Ziko sehemu kama hizi duniani. Yani wewe kujiweka na hali ya kuwa una ishara fulani ya kwamba ni Muislamu hufai kabisa, wa ila itakuwa ni balaa juu yako. Je, nifanye vipi? Nijitolelee mihanga, niuliwe, niteswe, nipokonywe mali yangu, nivundiwe nyumba yangu, nikatwe katwe viungo vangu? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia, chukua ilmu hiyo katika Surat Al-Kahf, soma visa vya Ashabil Kahf, vijana wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, vijana ambao walimwamini Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na tukawazidishia uongofu. Kwa hivyo tatizo la kwanza, tatizo la kuziwiliwa watu wasitangaze itikadi yao wala wasitangaze imani yao. Tutapata wapi utatuzi wake? Tukisoma Kafi katika kisa cha Ashabil Kahfi tutapata kutatua tatizo hilo. Suala la pili ambalo pengine lazunguka katika umma hasa waktuna alhadir ni suala la al-amwal, suala la mali. Sisi twakosa kufanya da'wa, ama twafeli katika da'wa, ama twafeli katika itikadi, ama tukaharibu dini yetu kwa sababu ya mali. Vipi tutatatua tatizo kama hili? Wapi tutapata ilmu ya kuweza kulisuluhisha tatizo kama hili la mtu ambaye ana mali na hataki kumwamini Mola wake, hataki kumtumikia Mola wake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, soma kisa cha Ashabil Jannatain, wale waliokuwa na mabustani mawili. Yule mmoja akamwambia mwenzake kwamba walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Tutakuja tatizo la elimu. Soma katika Surat Al-Kahfi kisa cha Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Khidr alayhi salam. Yani Nabii Allah Musa alayhi salam aambiwa aende akamtafute mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia ilmu ladunni, yani ilmu almauhiba, ilmu ya kupatiwa tunu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kwenda kwa mwalimu kusoma na kutwalii na kutafuta. Kadhalika tuna tatizo la hukumu na uongozi katika jamii yetu. Wakati tunaposoma kisa cha Dhul-Qarnain tutaweza kutatua tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Surat Al-Kahfi katika mji wa Makka, na ilikuwa Makka ndani yake da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni misingi ya kutengeza itikadi za watu. Hatuwezi tukafaulu sisi katika swala zetu tunazoziswali, wala hatuwezi tukafaulu katika saumu zetu tunazozifunga, wala hatuwezi tukafaulu katika lolote tunalolifanya katika Uislamu ikiwa itikadi yetu na akida yetu na imani yetu hatujaijenga. Bimaana tunapomsoma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika da'wa yake ndani ya mji wa Makka, ilikuwa yeye apambana na masala ya itikadi za watu, masala ya kuijenga imani. Imani itakapokuwa imejengeka, akida yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni akida iliyokuwa ya sawa, basi swala ukisali Allahu Akbar, wewe wasikia ladha tamu ya ile swala unayosali. Ukifunga na huku wasema astaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika Minan nar, wasikia raha, watamani yale masaa yawe marefu. Wakati ukitoa zaka wajua wazi mimi natoa hii ni uchafu ulioko katika mali yangu na najibariki katika maisha yangu. Wakati ukisafiri ukaenda zako kufanya ibada ya haji, wakati ukitizama mayatima, ukijenga msikiti, ukifanya da'wa, ukilingania, ukiketi ukisikiliza durus, madamu itikadi yako imejengeka kisawa sawa, pale matatizo ya kuwa wavivu sisi katika da'wa na katika ibada, katika Uislamu, mambo ya khairati huwa imetatuka. Bimaana uvivu tulionao, kukosa raha katika ibada, kuzisikiliza tamu, kuzihisi tamu zile ibada kama walivyozihisi waliotutangulia, ina maana sisi tuna tatizo la akida bado haijajengeka. Maasi ya kukithiri, kuongezeka kwa maasi na mtu kufanya maasi aone si chochote si lolote, ina maana sisi akida zetu bado na imani yetu haijajengeka. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutusaidia, alituambia tuisome Kahfi katika kila siku ya Ijumaa, tukizingatia kisa cha Ashabil Kahfi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ni vijana ambao katika sehemu waliokuwa wakiishi, mtawala aliyekuweko alikuwa haruhusu masala ya watu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa, anayejulikana yuauliwa. Wakatoka baada ya kushikana mikono, wakaambizana twendeni sehemu katika Kahfi, pango tuweze kuingia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia rehma zake. Tupata ilmu hapa ya kwamba tatizo litakalokupata katika dini yako, kwanza katika dini yako, katika maisha yako, katika jambo lako lolote, jambo la kwanza akili yako isipige katika mfuko wako, kwa sababu sisi tunapopatikana na tatizo akili moja kwa moja mwanzo yaenda katika mifuko ama katika account. Tatizo litakalokupata lisiende kwa nguvu zako, tatizo litakalokupata lisiende kwa kiongozi ulionaye ama wafuasi ulionao ama nguvu zozote ambazo kwamba ziko katika dunia kama hii. Akili yako kwanza ipige kwamba kuna Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Fau ila al-kafi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia na atawaenezea sikitiko lake, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitawateremkia. Si nyinyi mmwamini yeye, yeye ndiye Mola aliyepwekeka. Hawa wote walioko wanaotukataza, huyu mtawala ambaye tulionaye, pamoja na kuwa atumia nguvu zake zote katika kutukataza sisi na kumwabudu Mola wetu na kumwamini Mola wetu, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja vile vile. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika wake. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akawapatia rehma zake. Tizama katika rehma za Mwenyezi Mungu zilivyowateremkia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipofika katika Kahfi vijana kama hawa, baada ya kuona ukweli wa imani yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia usingizi. Ya tura ni usingizi wa siku moja ama nusu siku ama ni usiku mmoja? La hasha wakal. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, waliketi karni 300, 300. Karni ngapi? Karni tatu, miaka 309. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia usingizi, wamelala. Haya si masala ya ngano za kale na wala pengine hadithi ukasema dhaifu, la, ni Qur'ani Kahfi ile ambayo kwamba tuisoma katika Ijumaa ama katika kila Ijumaa. Wameketi katika pango, katika jabali ndani ya pango ambalo liko wazi, ukitokeza wao waona. Mwenyezi Mungu asema niliweka hapo miaka 309, yani karne tatu na miaka 9. Katika hali gani ya Rab? Katika usingizi. Nani ambaye alikuwa atawalia uhai wao, pumzi zao, chakula chao, damu yao, kutembea, kupumua kwao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal, mimi ndiye nilikuwa nikiwageuza kulia na kushoto, kwa sababu isije wakalala ubavu mmoja kisha wakaoza ardhi ikawatafuna. Nikageuza walala ubavu wa kulia, nikiona sasa hapa kwa ilmu yangu nilionao ya azali ya tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nawageuza ubavu wa kushoto, wanuqallibuhum dhata al-yamini, sio wayatakallabun, sio kwamba wao wenyewe wajigeuza, la, wanuqallibuhum, sisi tuwageuza wao dhata al-yamini wa dhata al-shimal, wa kalbuhum basitun dhira'ai. Tizama Yoyote ambaye atashikana na watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yukhayibuhu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampitishi patupu. Usiseme kwamba yeye ni mchafu hufai kuingia katika msikiti. Usiseme kwamba yeye hufai kuwa katika jumla ya watu ambao wamtaja Mwenyezi Mungu. Nenda hata uwe hujui namna ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Nenda hata uwe hujui namna ya kuswali. Nenda hata uwe hujui namna ya kuisoma ile Qur'ani. Madamu wako watu wasoma, na wewe nenda ukaje karibu yao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, inna lillahi malaika sayahin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malaika ambao malaika hao watembea katika ardhi hii, wazunguka katika vitengo vya dhikri, watu ambao wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana katika kitengo chochote, katika kikao chochote cha kikao cha kheri, pana malaika kama hao huenda. Malaika kama wale hupeleka habari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huuliza, kaifa taraktum ibadi, mumewaacha vipi waja wangu? Wamwambie, ya Rabbi, tumewaacha wao wakutaja wewe. Waniomba kitu gani? Waniomba pepo. Je, wameiona hiyo pepo? La, hawajaiona. Lao wangeliona basi ya Rabbi wangelizidi kukuomba. Wajilinda na nini ya hao waja wangu? Wasema wajilinda na moto. Je, wameuona hono moto? Bado hawajauona. Leo kama waliuona hono moto, wasema ya Rabbi, basi wangelijilinda zaidi kwa wewe na hono moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi tofauti tofauti za Bwana Mtume Muhammad awaambie kwamba shuhudieni enyi malaika wangu, watu kama hao mimi nimewasamehe madhambi yao, nimewatwahirisha, nimewafanya ni watu wasafi. Yani wewe watoka asubuhi, wachafua macho yako, wachafua masikio yako, wachafua mkono wako, wachafua tumbo lako, wachafua miguu yako, wachafua tupu yako kwa madhambi kadha wa kadha ambayo tunayafanya sisi kama wanadamu. Lakini mujarrad hudhur, mujarrad kuhudhuria katika vikao, majalis, vikao vyema ambavyo Bwana Mtume Muhammad alituambia, idha marartum bi riyadhil janna farta'u, mkipita katika mabustani ya pepo basi na nyinyi lisheni. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wama riyadhul janna, hivyo mabustani ya pepo ni yapi ya Rasulullah ambao tukipita tutalisha ndani yake? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, hilaqu dhikr, vitengo vya dhikri, vikundi vile watu wameketi hapa wasoma Qur'ani, pale wameketi wamtaja Mwenyezi Mungu wafanya dhikri, pale wameketi wafanya darasa waambizana, na wewe nenda ukaketi. Shuhudieni nimewasamehe hao waja. Malaika waambie basi ya Rab, lakini ya Rab, katika hao walioketi pana mtu ambaye lengo lake ilikuwa si ile dhikri wala ilikuwa si ile da'wa wala ilikuwa si kwenda kusoma Qur'ani. Yeye alisikia kumepiko pale, ama kuna mtu amtaka, ama katika wale walioko wakiondoka mmoja atamwangalia chochote, ule Rabbi hastahiki. Mwenyezi Mungu amwambia, ulaika qaumun la yashqa fihim jalisuhum, hao ni watu ambao yoyote ambaye atakwenda kuketi na wao na yeye hawi mbaya. Hukushughulika, hukusoma wala hukumtaja Mwenyezi Mungu wala hukusoma Qur'ani, hukufanya lolote, mujarrad wa kujiambatisha na wao tayari Mwenyezi Mungu zile pawa zao na yeye akupatia na wewe, ile tohara ambayo ameiteremsha kwa wao na wewe akutahirisha, vile ataya vipoa ambavyo wabiteremsha kwa watu kama wale na wewe akupatia. Na si binadamu peke yao, hata wanyama ambao wametuzunguka, wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasidi, mbwa wao duniani pana kilab, pana mbwa wengi, majibwa wengi sana, lakini utapata hakuna mbwa ama jibwa aliyotajwa ndani ya Qur'ani illa ni kalba ashabil kahf, jibwa ama mbwa wa ashabil kahf. Aliwaona hawa ni watu wema na yeye akawafuata, na katika hiyo 300 wazdadu 9, katika hizo karne 3 na miaka 9 na yeye pia alikuweko katika ule usingizi waliopata wao, na yeye pia alipata usingizi pamoja na wao. Amekaa namna gani ya Rabbi? Basi tindhirai, amenyosha mikono yake ya mbele, miguu yake ya mbele kama vile mbwa anavyokaa. Law ittala'ta alaihim, vijana kama hao na mbwa wao, lau utakwenda utawatokezea, la wallaita minhum firara, utawakimbia, wala mulita minhum ru'ba, na utaingiwa na hofu. Yani ajabu kama wanavyotuambia auliya salihin, ulama, wanazuoni wetu, la kustajabisha ni aliyeamka aliye macho yuwamtisha aliyelala, ama aliyelala yuwamkimbiza na kumtisha aliyeamka. Bila shaka aliyelala hawezi kumuogopa, yani aliyeamka mtu ambaye kwamba yuko macho hawezi kumuogopa aliyelala. Mwizi akitaka kuingia nyumbani huingia hali ya kuwa watu wamelala ama watu wako macho, basi na shaka watu wako wamelala. Sasa leo iweje watu wamelala karne 3 na miaka 9, Watu ambao wako macho wakiwatizama huwakimbia kwa sababu ya ittisal, ile mafungamano yao na akida yao na imani yao iliyojengeka katika nyoyo zao, walipokuwa network yao yafanya kazi na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye akiwatizama watu kama wale, la wallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba. Hao ni ashabul kahf, walitoka katika nchi ama katika mji ambao ndani yake kulikuwa na udhalilifu. Bimaana sisi katika Uislamu wetu tumewekewa njia, ikiwa twaishi katika ardhi ambayo haturuhusiwi kumtangaza Mola wetu, tusifanye nguvu. Nguvu katika Uislamu haziruhusiwi wakati nguvu kama zile zitaleta madhara haya mawili, ya kudhuriwa wewe ule muamini Mungu na kutukana huyo Mungu ule muamini. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wala msiwatole maneno wale ambao hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu wala hawataki nyinyi muamini Mwenyezi Mungu, na wao wakamtukana Mungu pasi na kujijua, maskini ya Mungu. Na sababu atakayesababisha nani kutukana kwa Mungu ni wewe ambaye wataka kutumia nguvu katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika sehemu ambao milango yote ya asbabu za binadamu wamezifunga, hawataki watu wamtangaze Mola wao. Hujaambiwa kwamba utapata madhambi ukifanya kwa siri. Hujaambiwa kwamba wewe utakuwa bado hujakamilika kiimani wakati utakaposimama na hali ya kuwa usijulikane kwamba wewe ni katika waumini. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sura kama hii ni Kafi aliteremshiwa katika mji wa Makka, katika hali ambayo yeye pia akifanywa unyonge na masahaba zake. Mamake Sayyidina Ammar, Sayyida Sumayya, babake Sayyidina Ammar, Sayyidina Yasir, na yeye mwenyewe Sayyidina Ammar ibn Yasir, familia moja ambayo ilikubali Uislamu. Akauliwa babake na hali ya kuwa yuwaona, akauliwa mamake na hali ya kuwa yuwaona, kiasi cha kuwa na yeye aliadhibiwa mpaka akaambiwa wataka haya ya kuepuke, mkutukuze huyu Lata, yani umtukuze huyu sanamu. Pale pale akatemka matemko ya kufri kwamba mimi nimemwamini huyu Lata, nimemkanusha Muhammad. Walipoondoka baada ya kumwadhibu, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mimi nimeharibu imani yangu. Kunani ya Ammar? Wamenifanya kadha na kadha na kadha, wameniulia babangu, wameniulia mamangu, mpaka mwisho na mimi kujiokoa katika adhabu imebidi nitangaze imani ya urongo, niwaambie mimi sijamwamini Muhammad, mimi namtukuza Lata na Uzza. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, na wakirudi tena kukuadhibu pia rudi tena hilo. Kaifa tajidu qalbak, moyo wako wewe waupata katika hali gani ya Ammar? Ambaye Rasulullah, mimi moyo wangu naupata uwamwamini Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na nakata kukata kwamba yeye Muhammad ni Abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Amwambie basi wakirudi tena, madamu moyo wako una msimamo kama hono, zungumza kwa ulimi uelezee, madamu tuko katika dhiki kama hini, hatuna nafasi ya kuweza kumtangaza Mola wetu. Ndio mafundisho ambayo yako katika Ashabil Kahfi, kisa cha kwanza katika visa vinne vya msingi katika asrar na siri zilizoko katika Surat Al-Kahfi. Ukienda katika mushkila wa ilmu, ukienda katika tatizo la elimu, ukienda katika tatizo la mali, ukienda katika tatizo la uongozi, wallahi thumma wallah, wakati tunapoisoma Kahfi katika kila Ijumaa, basi tutapata ilmu kama hii, tuweza kuimiliki na tukatatua matatizo tulionao. Walakin suala moja peke yake, ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia atakayesoma Kafi katika siku ya Ijumaa, usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, huwa na nuru toka siku ile aliyoko mpaka wiki mzima kumalizika. Huwa na nuru toka pale alipo mpaka kufika inana sama, hulindwa na fitna ya Masihu Dajjal. Ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuelezea tusome Kafi ili tupate kuzingatia haya ambayo yako katika asrar za Kafi, sisi Waislamu hebu tujiulize na masala toka Ijumaa ilipoingia mpaka Ijumaa kumalizika, ama zimepita Ijumaa ngapi katika mwezi mzima wa Muharram? Leo Ijumaa ya mwisho wa Muharram, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu mwaka 1440. Tumeisoma Kafi? Wacha kutarajia hizo thawabu na kuzingatia hayo elimu ambayo kwamba yapata kule mujadala ukisoma tu. Je, sisi tumejishughulisha na kuisoma? Ikiwa tumejishughulisha na kuisoma, alhamdulillah ala dhalik, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Je, ikiwa sisi tumeisoma, walioko majumbani kwetu, wake zetu, mabanati zetu, walioko chini ya ulezi wetu, tumewaamrisha kuisoma wakati walipokuwa watoka, Wakienda katika shughuli zao na wakienda katika majumba ya ibada, walioko majumbani, wake zao, mabanati zao, walikuwa wakinyenyekea kwa Mola wao Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, kwa kusoma Kahfi, kwa kumswalia Mtume, kwa kuleta adhkar ambazo zile ambazo zasomwa nyumbani, huo ni sababu ya yule mzazi, baba msimamizi wa nyumba, kule alikokwenda kutafuta riziki husahilishiwa ikawa sahali kwa sababu ya msukumo wa dua ambazo kwamba zasukumwa huko majumbani. Walakin ikiwa leo hali tunaoishi nao ni katuni zilizoko watizama, ni vipindi vilioko waendeleza wakiangalia, ina maana tuwaweza kufeli sisi katika hayo makazi ambayo tuenea kuwatafuta wao riziki, na sababu ya msingi ni sisi wenyewe tumeharibu majumba yetu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitusisitiza kusoma Kafi na akatuambia kwamba man hafidha ashara ayat fi awali surat al-Kahfi, atakayehifadhi aya 10 mwanzo wa Kahfi, na fi riwayat ni katika mapokezi fi akhir al-Kahfi, basi asamahu Allahu min ad-Dajjal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na fitna ya Masihu ad-Dajjal. Mpaka hapa insha Allah Ta'ala tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na fitna ya Masihu ad-Dajjal, atulinde na fitna zilizoko katika dunia kama hii, atuwezeshe tuweze kuisoma Kafi na tuweze kupata asrar ambazo kwamba ziko katika surat al-Kahfi. Afikishe swala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hiyo ndio sababu ya fathi kwa Waislamu wote duniani, na kesho akhira tuweze kufaulu, tuwe chini ya bendera yake ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuweze kuingia naye peponi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.